Hi guys, welcome and welcome back to my YouTube channel. To the new people, karibuni sana, na watu old, let's go on with the vibe. So guys, today tulikuwa na swali, mtu amekupea mimba lazima akuoe? So comment down below on what you're thinking about and share, like and subscribe. So guys, we have a few people which we are going to interview and you can come with us. So guys, we have one of our friends here. Jina yako ni nani?
Samuel Omondi.
Samuel Omondi. So Samuel Omondi, tumekuambia what we want to ask you about. Mtu umepea ball, unaweza muoa? Is it a must yani?
Okay, I think it is not a must kwamba nitamuoa and because pregnancy sometimes can happen accidentally and maybe kati yangu mimi na yeye ili happen accidentally, so maybe ilikuwa quickie mahali, then hakuna venye nitamuoa cause inaweza kuwa mtu nilikutana naye mara ya kwanza, yeah, and we happen to have sex together, so there's no way ukasema nimekutana naye leo, tumelala pamoja, amepata ball, so I must nimuoe. No.
Utafeel aje mtoi wako akiwa mahali?
So kwake itakuwa ni mistake amefanya, na kama itakuwa mistake amefanya, atajua ni makosa, so next time asifanye makosa kama hiyo tena.
Na sasa mtoi.
Mtoi, there's something called co-parenting. Yeah. So ni ile negotiation tu, both parties wakae chini wajue huyu mtoi walipata pamoja, so how are they going to raise this kid, huh? Yeah.
So let's say for example it's your girlfriend, si hao watu wa quickie.
Aha.
Mtu mwenye unapenda ulimpea mimba, ni a must sasa umuoe?
Ah, okay, kama ni demu wangu, yeah, nitamuoa because kitambo afike part anakuwa demu wangu, meaning huyu ni mtu nimemjua, na because ni demu wangu, meaning this is kind of person I'm planning to marry. So akipata ball, then I think that is the process of us getting together na kuanza life together.
Okay.
Yeah.
Thank you so much, Sam, for your opinion.
Yeah.
I hope kutakuwa na mtu atasema ati akipeana mimba lazima aoe huyo dem.
Ah, mi haya oe tu, but kwangu mimi sidhani kama naweza oa.
Asante sana. We are yet with our two friends and we want to ask their opinions too. Sasa utatuambia jina yako.
Oh, kwa majina ni Sonia Odhiambo.
Sonia Odhiambo, na wewe?
Yeah.
Nevin Mola.
Nevin Mola. Sasa Nevin Mola na Sonia. Kuna vile kumekuwa kukienda ati boy akikupatia ball lazima akuoe. What's your thoughts?
Basically, I would say ati it's not a must akuoe, by the way. You know, either things happen differently. Either hakuwa amepanga, it was not planned, either it was mistake. Ama yes, ilikuwa tu something alijua amefanya, but unajua some people won't own up. And if you're talking about marriage, marriage is not something that someone should rush to. You see, that is a lifetime decision, msee. Enye sasa ukirush tu ati juu nani alinipatia ball, sasa mi acha tu hapo hapo tuende kaende.
Lazima nioe.
No, it's not a must ati akuoe, by the way. He can take responsibility na wewe ubaki na mtoi, ama yeye akiamua kukaa na mtoi, sawa, fine. Wewe unaweza kuwa unaangalia mtoi juu when you're talking about courtship, basically I think courtship is not something kukimbilia for. It is something that, imagine sasa umekimbilia na huu ni mse unataka kukua naye mpaka mkue mashosho, mwanze tu hapo na to stick. I mean, that is too much time to regret kutoka umuoe tukta hiyo time hadi ufike 90 80 mc. So it is something that it is not a must akuoe. It is something that you people can sit down, agree and talk things out, muone venye mnaweza sort. Basically, that is what I think.
Guys, this is tough. Let's hear her side. Wewe unadhani aje?
Mi hata sina opinion ingine different. Ni hivyo tu, as in, si lazima mtu akuoe ukipata ball. Juu mostly hii generation watu hawapangiangi ball, unaona? Ball hukuja ile unexpected. Na ikisha kuja unexpected inamaanisha huyu ni mtu mwenye bado hamkuwa mmepanga story ya marriage and stuff. Then ukirush juu ya ati ball, Haiwezi work out hivyo. So
Alafu unajua dating ya siku hizi ni kudate tu na ujui hata kama uko na future na msee.
I mean, yeah.
Exactly. Hiyo
Sasa in case hii ball itokee na tuseme wewe ulikuwa unapenda huyu mtu na akakuruka, like tuseme hajakuoa in a bad way, like in a good, let me say amekata tu kukuoa, but wewe ulikuwa unataka uoleke na yeye.
Mse, okay.
What will you do to heal?
Hiyo inaitwa kuchapwa character development. That is thorough character development. But you see, mimi basically it's not like I'm about mathing ama nini nini. Mse, kama unapenda mtu, I mean, unaweza kuwa unampenda but you don't know the other side ya mse. And mi husema plus time yenye mse anaendanga panua mguu.
Miguu.
I mean, ukizipanua, hakunanga ati umefungwa macho, oh sasa we fanya hii nini nini. No, haikuangi hivyo. Inakuanga by the time mmefika to that agreement, it's a mutual agreement. And by the time you decide not to use nini condoms, it is also a mutual agreement.
Your decision, yeah, it is.
Hapo mnakuanga mmeagree fiti. Enye by the time unapata hii ball, unajua msee si baba nani atabeba hii ball. After all ni mimi nitasuffer nayo hii 9 months. Juu msee hakuna mvulana ameipata ball ama mi sijaiona. So by the time inafika hapo ati sasa ndio unapata ball, I mean, as much as you're opening your legs, you decide not to use condom or thank you or any contraceptive.
Or any contraceptive.
Hiyo ni kitu ulijua, napenda umse, lakini outcome inaweza kuwa ball, outcome inaweza kuwa diseases, outcome inaweza kuwa hii.
Ugonjwa.
I mean, by the time unafanya hivyo kuna outcomes zishakuja kwa mind yako. Enye I'm sure at times enye akifika umempenda hivyo na akatae, mse utakuwa umechapwa character development ingine kali, but utaishi kuregret. That is not something that you'll heal like this at 1 2 pap. It will take a process to heal, but trust me, you next time you get someone and you start dating, hautajaribu falaka hiyo.
So on your opinion, unadhani mtu anafaa kudate for how long ndo ukuwe na hiyo mentality ati huyu anaweza nioa?
It's not a matter of ati time span, unaona? Ni tu venye intentions zenyu ndo zina matter. Intention ya mtu na date na yako. Yes, it's not a matter of unaweza date mtu for 5 years, 10 years. Na unajua, trust me, na utashika ball na atakuacha.
But it was I would say it's not a matter of how long you people are dating. Unaweza date mfike 10 years bado mwachane. I mean, at the end of it all, it's the priorities you both have. What priorities do you have? What is your goal in this relationship? Need to have fun, mwachane, ama it's a lifetime goal? What are we building each other in this relationship? Ni kitu tutasaidiana ama ni kitu itakuwa one party sided? So basically it's not a matter of, hey, how long have we dated? Because ukianza kuangalia a span of how long, you never know what your other partner is doing.
Always thinking about.
Exactly.
So we had forgotten. Aha. Hizi ma one night stand. Sisi ni madem. Sometimes we go out, we get wasted. Then things happen. Atu sisi si Mungu, sisi si angels. Things happen. Sasa tuseme kitu i happen na hujatumia protection. Then upate uko na mimba after 2 weeks or after a month. Utadu?
Okay, basically mimi husema, venye waliimba mtoto ni anakuja na sahani yake.
Juu literally hujui huo msee. Sani yake.
Thank you. So I wouldn't advise someone to abort, by the way. A child is a blessing from God, you see, and mistakes are bound to happen. And such mistakes, when they happen, kwanza ifike point ime happen hivyo, you don't even know the father, you don't know anything. I'd advise you just keep the pregnancy and let God, let go and let God.
And let God.
Thank you.
Okay.
Alafu tena whether it's a one night stand, whether umedate hata mtu for 20 years, the moment unafungua mguu ujue kuna repercussions. The moment uko na ball, ukae ukijua mtoto ni wa mama.
Thank you.
Hiyo tu ndo kitu mimi naweza sema. Mkae tu mkijua mtoto ni wa mama. Nothing else.
Wow. Poa sana.
Poa. Hiyo whether mmedate, whether ni one night stand, we ukae tu ukijuanga mtoto ni wa mama.
Okay.
Like 95% it's you, not the dad.
Percent.
Yeah.
Sasa that means ukishika hii ball hauna zile expect, usikuwe na expectations.
Ukuwe uko expectations.
As in, yeah, true.
Yeah, be ready.
Because by the time, venye tu nilisema previously, when you're opening your legs to have sex, you know what is happening.
You know.
Unajua msee, I didn't use condom, I might get pregnant. I didn't use condom, I might get diseases ama nini. As in, recap hizo vitu zote, mnajua what is happening.
Repercussions.
It's not a matter of, don't expect something beyond. Exactly.
Yeah. So guys, let's get an opinion of a man. Ladies have already spoken. Sonia also has a YouTube channel. Let her tell us about it.
Thank you. Thank you very much for the opportunity. You guys could head to TBA Talk Trigger Show and also subscribe, comment, and we shall appreciate. Thank you.
Go subscribe, share, like, and comment.
Asante.
We have yet another guest, guys, and let us get his opinion. Sasa tumekuelezea about what's happening and wewe ungefanya aje? Ukipatia mtu ball, lazima umuoe.
I think according to my own opinion, unaweza ukamwoa but sio lazima. Reason being, wakati mnaenda kufanya mapenzi na mtu, tuseme maybe mmepatana mahali accidentally, unexpectedly, maybe mlikuwa club, mlikuwa kwa raha zenu zingine, maybe yeye ni rafiki yako ama hata sio rafiki yako, mmejipata mmefanya sex, ameshika ball. Hakunanga expectation ya kwamba sasa naenda kumpea ball. That is one. Number two, kuoa inatakikana na mtu ambaye umempima vizuri ukajua huyu nikimuoa tutaweza kuishi na yeye kwa amani.
Kiamani.
Unaweza ukamuoa kwa sababu ya mtoto na baadaye upate kama tabia zake, maumbile yake sio vile ulikuwa unataka.
Si vile ulikuwa unataka.
You are getting what you never expected. What I mean is that you won't have peace in that marriage. Kila siku mtakuwa na kelele kelele because unajua kuoa ni kitu ambayo saa ile unaoa mtu unataka uishi na yeye, she is going to be part of your life forever. Hakuna mtu anaoanga ya kwamba maybe after 6 months or after 2 years tutaachana. Saa ile mnaoana mkiexpect ya kwamba huyu mtu tutaishi na yeye forever.
Forever.
Sasa kabla uoe mtu lazima ujue tabia zake vizuri, akupendeze, ujue atakulisha vizuri, atakulinda vizuri, ataosha nguo zako vizuri, azipige pasi vizuri, atakusikia, we pia utamsikia, mtaelewana kimaneno, mkuwe kitu kimoja.
Kimoja.
Huyo mtoto hataleta hiyo. Huyo mtoto atakuwa tu mtoto hapo, lakini kati yenu ndio itapatia hata huyo mtoto amani.
Amani.
Kitu kingine pia, marriage sio kitu ya kuforsiana. Kitu isikuforce kwa marriage. Wacha ile upendo, the feeling ikuweke huko, lakini kitu ingine isikusukume. Itafika siku moja mtapigana, bibi atakwambia hata I don't know why I got into this, ulinioa tu kwa sababu ya huyo mtoto mjinga huyo, kama sio huyo mtoto singefanya nini. Mkikosana, kwa sababu kukosana ni kitu ambayo ipo. We bwana pia siku moja utamwambia wewe, hata sijui ni kwa nini nilikupea mimba, singekuoa. So as I said before, you won't have peace in that marriage. Chances for you to have peace in that marriage ni kidogo sana.
0%.
Zero. No, not zero.
Hata tu.
Ni percentage ndogo. So according to my opinion, the answer is not a must.
It's not a must.
Yes, you can, but it's not a must.
So it's through your own will. Like kama umetaka tu, but si lazima.
Si lazima. Yeah.
Na sasa tuseme umeamua umuoe, si ndio? Juu si lazima. How will you feel mtoi wako akiwa huko nje?
Ni mbaya.
Sasa what you can advise the youth ni tukue tu careful.
What I can advise the youths, not only youths. Kwanza naanza na wazazi.
But everyone.
Though sijui kama hapa wazazi watanisikia, but naanza na wazazi.
Watakusikia.
Fundisha mtoto wako.
Kwa sababu kitu inaletanga vitu kama hizo, one ni kupenda hizi some offers ndogo ndogo.
Ndogo ndogo.
Kuja nikununulie lunch. Ha? Si ukuje nikupeleke club. Maybe kwenu hamna uwezo. Ha? Niseme like unapata msichana umeenda shule, umefika college. Ukienda college utapata kama kuna some lifestyle iko pale of which wewe huwezi ukafit into, na unatamani wewe pia wakati wenzako wanaenda club uende club, wakienda ride or wakienda anywhere wewe pia uende na wao, but kwenu hamna ile uwezo.
Unataka uende.
Sasa hii ndio itakuweka kwa ile tamaa, ha? Utapata mwingine hapo wao wako na pesa, atakwambia kuja, kuja nikupe, then yeye ako na agenda yake, maybe we hujui, ama hata kama unajua, but sasa ile tamaa ya kufanya nini, ya kufika ukuwe na wao
Twende. Ufanane kama hao.
imekuingilia. Sisi kama wazazi, I'm talking as a parent sasa, tufundishe watoto kama bado wanakuwa, wajue ya kwamba asitamani kile ambacho hawezi kupata kwa wakati ule wowote ambao atapatikana pale popote. Ajue ya kwamba kama sina gari nisitamani gari, niache wenye wako na gari waendeshe gari. Siku moja Mungu akinipea yangu nisome kwa bidii, Mungu akinipea yangu nitaenda.
Utaendesha.
Kama sina pesa ya kwenda club, acha ni relax, siku moja nitafika hapo.
Nitapata.
So sio kitu kizuri hata kidogo, hata kama we kama mzazi utasikia vibaya sana. Yes.
So that was your advice to the parents. To the youths?
Yes, to the parents. To the youths pia ni kama tu vile nimeshasema. Unajua youths itadepend na vile ulifundishwa kama ungali mdogo.
Ukigrow.
Youths wakuwe watoto ambao wanasikia maneno. Mzazi wako akikwambia Adhiambo, wacha hii tabia, sikia, kwa sababu yeye ni mzazi. Kitu ile anaona mbele we huwezi ukaona.
Uone.
Sasa akikwambia toka kwa hii njia rudi kwa hii njia, sikia hiyo. Ukiambiwa wacha tamaa, wacha tamaa. Ukiambiwa hiyo mavazi yako ni mbaya, achana nayo, wachana nayo. Mvulana ukiambiwa wacha ulevi, wachana nayo. Wacha kutumia hiyo, wachana nayo. Wacha kupenda wasichana wengi, achana nayo. Vijana wakuwe watoto ambao wanasikia wazazi, wakuwe na heshima, wasikie walimu ambao wanawafundisha, na cha muhimu zaidi wapende Mungu, kwa sababu Mungu ndiye anasaidia watu. Yes.
Asante sana.
Thank you so much.
Asante kwa kuwa na sisi, asante kwa kutupea opinions zako, and we hope kitu umetufunza itafunza mtu, mtu atachange na mtu atajua kitu kenye atafanya in case that happens.
Thank you so much.
Yeah. So thank you guys for listening to us. There's something that really busted me. Kuna mtu aliniuliza ati juu watoto wake wako wengi nje, wote atawaoa, hata wao wanawake wote. So think about it and tell us what you think about in the comments below. Thank you, bye, and nawapenda sana.